47 tumeingia mbashara hadi kaunti ya Kisumu ambayo tuko na waziri, super waziri.
Ehe.
Namzungumzia Ababu Namwamba.
Ababu Namwamba.
Habari ya leo waziri?
Salama kabisa.
Hali ya nasikia una furaha kweli kweli.
Ehe.
Kipindi cha kwanza wewe kama reporter wetu kwa ground, mambo kwa namna gani?
Vijana wako moto.
Ehe.
Wanachoma.
Wanachoma tena.
Wanasema chinja ua.
Chinja ua.
Chinja huo.
No, vijana wanacheza game poa.
Aha.
Aha. Kwa faida tu msikilizaji, Waziri Ababu Namwamba, tueleze tu hafla hii baada ya kuweza kuiandaa kama taifa, je, umuhimu wake ni upi, na baada ya kuweza kuandaa mechi hizi ni vipi ambavyo tunapania kwa kufaidika kwa sasa kama washikadau wa michezo?
Mashindano haya ni muhimu sana kwenye mipango yetu ya kuendeleza talanta.
Ndio.
Mhm.
Itakumbukwa ya kwamba mchezo wa kandanda hapa nchini kiasi ilikuwa imedidimia sana.
Ndio.
Mhm.
Wakenya watakumbuka ile marufuku ya FIFA ambayo iliturejesha nyuma. Alafu vile vile hatujakuwa na mipango maalum
Ndio.
ya kutambua talanta changa na kuzipa fursa ya kukua, kuzinoa.
Naam.
Na kwa hivyo mashindano haya kwetu ni muhimu zaidi. Tuko na haya mashindano ya CECAFA Under 18.
Ndio.
Alafu mwezi ujao tuko na yale mashindano ya Pan Africa Under 15.
Ndio.
Mashindano haya yote tunapania kuona yakichangia pakubwa kutambua talanta, kunoa talanta na kuanza kujenga timu za kitaifa za kesho, hasa tunapojiandaa mashindano ya Kombe la Bara la Afrika mwaka 2027, AFCON 2027.
Mhm.
Ndio.
Lazima tuanze kujiuliza ni Harambee Stars ipi itawakilisha Kenya kwenye mashindano hayo. Na hapa ndio mahali pa kuanzia, huu ndio msingi.
Kwa hivyo tuseme kwamba huu ndio ule mpango mzima wa Talanta Hela ambao unakuza vipaji kuanzia kule mashinani.
Talanta Hela, hasa Talanta Hela. Na madhumuni ya Talanta Hela ni kukuza talanta mashinani, tukitumia vijana. Bila shaka ukitizama mataifa ambayo yamenawiri sana
Ndio.
kwenye kandanda, tukichukua mfano kama Morocco ambayo ilifaulu pakubwa kwenye mashindano ya ulimwengu, kombe la ulimwengu mwaka uliopita.
Ndio.
Mhm.
Ukitizama ule mfumo ama ile barabara wamesafiri, ni barabara hii hii ya kutafuta talanta mashinani na kuwekeza kwenye vijana.
Mhm. Mhm.
Vijana chipukizi kama hawa, tumeona mabao yamefungwa na huyu kijana Louis Ngavi miaka 17, tumeona Aldrine Kibet miaka 16, tumeona Omala ameingia hapa miaka 17.
Ndio.
Sasa huu ndio uti wa mgongo wa Harambee Star ya kesho.
Waziri Ababu, unapata kwamba hivi majuzi baada ya timu ya taifa Harambee Stars kusafiri kwenda kule Cote d'Ivoire, mechi ya kufuzu michuano ya kombe la dunia mwaka 2026, umeweza kuwatia morale, umeweza kumotivate kwa njia moja ama nyingine. Je, vijana wa under 18 pia kuna kitu umewaahidi ama inakuwaje?
Tumewaahidi kitita hicho hicho
Ndicho.
Mhm.
cha shilingi milioni 2.5,
Mhm.
Sahi.
na tuna hata kina dada vile vile Harambee Starlet wako na kivumbi na Botswana hapo Jumatano.
Mhm.
Jumatano.
Mhm.
Ya vile vile tumewaahidi ya kwamba wakifuzu mashindano ya Women Africa Cup of Nations,
Ndio.
AFCON ya kina dada,
Naam.
tumewaahidi vile vile kitita cha shilingi milioni 5.
Mhm.
Na hii yote ni kwenye huu mpango wa Talanta Hela na kuwatia motisha wachezaji wetu wajue ya kwamba taifa linawaenzi
Mhm.
Naam.
Ndio.
na lazima tuwafute jasho.
Mhm.
Kabla kuweza kumtupia mwenzangu Wadi Mwema, waziri aweze kuuliza swali moja ama lingine.
Naam.
Hivi majuzi, na ningependa pia wewe mwenyewe uweze kudhibitisha kwamba baada ya kufanya mahojiano naye Martin Imbalambala, ukasema kwamba wewe kama waziri wa michezo hasa katika sekta yako utamshika mkono, ameweza kupata mafunzo pale, ukasema kwamba laptop yake kidogo hiyo mambo tushashughulikia, mambo madogo.
Ndio. Ehe.
Sijui unasemaje waziri?
Ya, nimetoa kuna afisa ambaye nimepatia instruction
Ndio.
kushughulikia suala la laptop ya Imbalambala.
Mhm.
Asante.
So ninatarajia kwamba ifikapo Jumatatu suala hilo litakuwa limekamilika.
Mhm.
Shukuriwe sana Waziri Ababu.
Waziri Ababu amefanya kazi nzuri sana. Na waziri, kwanza ukiangalia katika ngazi ya kitaifa inazidi kuonekana zaidi serikali ama wizara inafanya kazi nzuri zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wale vijana wameweza kupewa motisha na kuweza kukuza talanta zao. Pia wengine wanauliza kwamba katika ngazi za vilabu na pia shule za upili hali itakuwa vivyo hivyo?
Itakumbuka kwamba mwaka huu mashindano ya mpira ya shule za upili na hata shule za msingi yalifana sana. Wakenya watakumbuka kwa mfano pale Bukhungu Stadium mashabiki
Ndio. Walinufaika ama walijitokeza?
Nufaika
walijitokeza, I mean, ilikuwa ni kihistoria,
Naam.
Ndio.
na ni kwa sababu tuliwekeza shilingi milioni 267
Mhm.
Aha.
kwenye mashindano hayo ya mpira, mashindano ya muziki na mashindano ya kuigiza. Kwa hivyo tayari tumeanza kuwekeza kwenye mashindano hayo
Ndio.
Ndio.
ya shule, na hata baada ya hayo mashindano tulichagua vijana 2,000
Mhm.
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 ambao walikuja kule Nairobi kwenye camp maalum,
Mhm.
Mhm.
National Holiday Talent Camp, na vijana wengi ambao wako kwenye kikosi hiki cha under 18
Mhm. Mhm.
walipitia hiyo njia ya talent camp.
Mhm.
So tayari tuko kwenye sehemu hiyo ya shule.
Mhm.
Vilabu, la muhimu ni kuhakikisha kwamba vilabu zinapata rasilimali.
Ndio.
Naam.
Wiki ijayo tutatangaza mpangilio wa kusaidia vilabu kwenye ligi ya kitaifa Premier League.
Ndio.
Vile vile kuna mpango tunatayarisha kwa vilabu vya mashinani,
Mhm.
vikiwemo vilabu vya akina dada, kwa sababu hata kandanda ya akina dada vile vile tungependa kuikuza.
Mhm. Mhm.
So mpango wetu wa Talanta Hela unaendelea vizuri sana,
Ndio.
ukiwa na madhumuni ya kukuza talanta kwenye viwango vyote kuanzia mashinani hadi kimataifa.
Mhm. Waziri, kabla ya kuweza kukuruhusu uzidi kufurahisha macho, naona jumbe inapenyeza hapa, wananiambia kwamba uliza waziri, tunajitayarisha kuandaa makala ya AFCON 2027. Je, hatua ya viwanja imefika wapi? Waziri Ababu akaweze kutoka sawa. Tafadhali waziri, kwa faida ya msikilizaji.
Matayarisho ya AFCON yako sawa. Wiki mbili zilizopita niliandaa kongamano la Afrika Mashariki, nikawaalika viongozi wenzangu kutoka Kampala na Dar es Salaam.
Kule Diani. Ndio.
Mhm.
Tuna imani ya kwamba tunaendelea vizuri na matayarisho.
Mhm.
Viwanja, urekebishaji ama ukarabati wa viwanja hapa Kenya, mipangilio inaendelea vizuri. Na wahakikishia Wakenya kwamba tutajenga kiwanja kipya cha takriban mashabiki 60,000,
Kile Talanta Stadium. Mhm.
Mhm.
Talanta Sports City.
Mhm.
Tayari tumepiga hatua kubwa. Tumechukua muda kiasi kutizama ile design ambayo ilikuwa imependekezwa, lakini mwanakandarasi ambaye anashughulikia vile vile alikuwa na maoni yake,
Mhm. Ndio.
Mhm.
na amechukua muda kiasi kufanya mabadiliko hapa na pale, lakini sasa tumeafikiana na naamini tuko sawa.
Mhm. Mhm.
Aha.
Hata ukarabati wa Kasarani vile vile, Mambo yako sawa. Na wahakikishia Wakenya wasiwe na wasiwasi hata kidogo,
Hamna wasiwasi.
Naam.
hata chembe.
Hey.
Tuko sawa, tuko chonjo.
Bila shaka.
Tuko chonjo. Haya, wanauliza waziri kabla adondoke. Wewe shabiki wa timu gani waziri hapa nchini Kenya? Timu yako ambayo unaishabikia?
Unajua sasa mimi ni waziri wa vilabu vyote.
Kwa hivyo ni shabiki wa vilabu vyote?
Juzi nimekuwa kule Nyeri.
Ndio.
Nikavaa jezi ya Marafiki FC ambacho ni klabu kwenye Division 2.
Ndio.
Naam.
Mimi ninashabikia Kogalo ikicheza, mimi ni shabiki wa Kogalo.
Kwa hivyo tuseme
Aha.
Ingwe ikicheza, mimi ni shabiki wa Ingwe.
waziri Kwa hivyo tuseme waziri Ababu
Shabana Torebore wakicheza, mimi ni shabiki wa.
Wa Shabana.
Kwa hivyo mimi ni shabiki wa kandanda yote nchini.
Haya, kule ugaibuni.
Amekwepa kweli.
Ugaibuni?
Ndio.
Mimi ni mwanarisasi bana.
Mwana
Ah, wale ni Arsenal eh?
wale ambao tangu 1994.
Sikia risasi.
Wacha zako wewe.
Kwa hivyo ni kama hamna risasi waziri, maanake tangu 2004 jamani.
Tangu mwaka 2005.
Risasi zipo. Tunajenga upya.
Aya.
Si vibaya kujenga upya pia.
Asante sana Waziri Ababu Namwamba kuweza kutenga muda wako kusema na Radio 47 Mkika Sport.
Shukran, shukran.
Aya.
Ni fahari yangu kubwa sana.
Nina imani ya kwamba mnashabikia Junior Stars.
Kabisa,
Bila shaka.
Vijana wanacheza kandanda ya hali ya juu kweli kweli hapa Jomo Kenyatta Grounds, Mamboleo Kisumu.
tumefurahi.
Naam.
Na vile vile mashabiki wamejitokeza, si haja.
Ni waziri.
Na ninawashukuru sana mashabiki wa Kisumu. Tuko hapa na gavana rafiki yangu Gavana Nyong'o.
Ndio.
Ndio.
Wakenya wamejitokeza, nawashukuru sana. Tushabikie timu yetu.
Na kweli kabisa waziri, unavyozungumzia mashabiki kurejea uwanjani, unapata kwamba ukipata kuna uongozi mzuri, unapata kwamba uongozi unafanya mambo jinsi yanavyostahili, pia mashabiki watakuja tu wenyewe uwanjani.
Ndio. Mashabiki watakuja kutazama mechi, watakuja wenyewe.
Maanake unapata uongozi ambao uko ambao umeimarika.
Bila shaka.
Umeimarika nao.
Waziri kwa chini ya Wizara ya Michezo, ukiangalia shirikisho, mambo yanakwenda uzuri. Kwa hongera sana Waziri Ababu Namwamba.
Nashukuru, nashukuru.
Ah, karibu.
Na kabla ya kumaliza waziri,
Yes, yes.
studioni tuko watatu peke yake. Hatuko wengi, tuko watatu peke yake.
Ni weekendi.
Weekend lakini waziri tuko watatu peke yake.
Lazima weekendi ijue mpo.
Hapo sasa.
Sherehe lazima.
Sherehe lazima ipigwe.
Na tunafunga mtu mabao hapa kikapu.
Hey!
Chinja ua.
Chinja.
Chinja bola.
Asante waziri.
Lazima tusherekee.
Asante.
Bila shaka.
Shukrani.
Haya.
Haya.